أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma baad, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, popote unapoitazama Africa TV. Kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile kinakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali zinazowahusu vijana. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana, wakituelezea baadhi ya matatizo yanayokumba vijana katika mada tofauti tofauti na vipi tutaweza kutatua matatizo kama hayo. Basi leo hii nimepata wageni kutoka Kenya na Tanzania. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Yasir Abdul Qadir kutoka Mombasa, Kenya. Karibu sana studio. Najua ni mara ya kwanza wewe kuja katika studio yetu ya Africa TV, lakini inshallah haitakuwa mara ya mwisho wewe kuja katika studio zetu. Na ndugu yetu Yasir anasoma sheria katika International University of Africa humu humu Khartoum. Karibu sana studio ndugu yangu. Naam, na upande wangu wa kushoto tuko naye ndugu yetu Abdallah Chumbe kutoka Tanzania, mkoa wa Kilwa. Karibu sana studio. Najua umeishi sehemu nyingi sana, lakini Kilwa ndio kwenyewe, yani ndio mama mkoa pale. Karibu sana studio, unajisikia uko nyumbani. Ndugu yetu Kilwa pia naye anasomea sheria katika chuo hicho hicho cha International University of Africa. Karibuni sana studio na mjisikie mko nyumbani inshallah. Najua Chumbe sio mara yako ya kwanza kuja katika studio zetu inshallah. Karibu sana na mjisikie mko nyumbani. Na mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutazungumzia leo ni mada muhimu sana inayohusu vijana. Leo tutazungumzia kuhusu ubinafsi. Kwa nini ubinafsi umeingia vijana na vipi tutaweza kutatua tatizo hili la ubinafsi? Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki, na nakumbushia kwamba nambari zetu zitakuwa zinapita chini ya runinga yako na inshallah utaweza kutupata kwa kupitia nambari za simu. Naam, ndugu yangu Yasir, karibu sana studio na kukaribisha tena kwa mara nyingine tena. Tumechagua mada hii ya ubinafsi. Sasa pengine watazamaji wakisikia ubinafsi pengine wanachanganyikiwa, kuna neno hili saa zingine linafananishwa na mambo mengine. Sasa pengine uelezee watazamaji wetu tunapozungumzia ubinafsi ni nini? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan li rabbin khassana bi Muhammadin fa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim wa tahannan wa takarram ala habibika al-Mustafa wa nabiyyika al-Muqtafa sirril jamali fil wujud wa a'zami kulli mawjud wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala nahjihi ila yawmil khulud. Amma ba'd. Wa mimma zadani sharafan wa tiha wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikia katika ukumbi kama huu, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikie tuanze kwa uzuri na tumalize kwa uzuri.
Amin.
Suala ambalo kwamba nimeulizwa kuhusu ubinafsi.
Ndio.
Ubinafsi kwa lugha ya Kiarabu ni al-ananiya au al-athara, na kutumika kwake zaidi ni al-athara kuliko al-ananiya, kwa sababu al-ananiya ni adatun wal adawatu la yunsabu ilaiha. Kwa hivyo hatuwezi kusema fulanun ananiyun au fulanun adatun, tasema fulanun yuhibbu al-athara, bimaana yu'thiru nafsahu ala man dunahu. Ama tukija kwa Kiswahili, al-ananiya, umimi, ubinafsi ni mtu kuhusisha nafsi yake au nafsi ya wafuasi wake manafi ambayo kwamba anayapata yule mtu katika mali mathalan, au masalih ambayo kwamba ni ya kidunia anayapata. Na hapa tufunga maneno yetu kusema masalih ya kidunia kwa sababu itakuja kubainika insha Allahu Taala Masalih ya kidini. Je, mtu lau akajitengea nafsi yake ataingia katika jina ubinafsi ama hatoingia? Ndio tukafunga maneno yetu kwa kusema ni khasais ambazo kwamba anajihusisha nazo nafsi yake na watu wake, ima katika mambo ya manafi ambayo kwamba anayopata katika mali au masalih ambayo kwamba ni ya kidunia. Kwa hivyo ubinafsi ni khasais ambazo kwamba mtu anajihusisha nazo nafsi yake na wafuasi wake ama watu walioko pambezoni mwake, akanyima wale ambao kwamba walikuwa wanastahiki kupewa katika khasais kama hizo, au wamejitengea wao nafsi zao hizi khasais ambazo kwamba walikuwa hawastahiki toka mwanzo. Na tukizungumza maana ya ubinafsi, inaweza kuta ishkal kwa baadhi ya vijana au baadhi ya watu kusema kuwa ubinafsi ni sawa sawa na kibri. La, hapa tuambata kufahamisha kuwa ubinafsi au anania au al-athara, yani katika sifa zake ni kibri, lakini si maana moja kwa moja ya sawa na kibri, bali kibri taarifa ambayo kwamba aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama ni pale alipotuambia al-kibru batrul haqqi wa ghamtu nas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa maana ya ubinafsi na umetofautisha baina ya ubinafsi na kibri. Nadhani watazamaji wetu wameelewa sana maana ya ubinafsi. Naam, ndugu yangu Abdallah Chumbe, kidogo nikuite Abdallah Chambea. Abdallah Chumbe, kwa nini vijana wana sifa hii ya ubinafsi? Kwa sababu ni sifa ambayo siku hizi imeingia sana ndani ya vijana, yani mujtama vijana, na sio nchi moja peke yake, nchi zote utakuta wana tatizo hili la ubinafsi, hasatan vijana utaona wamebeba sifa hii sana. Sasa niulize, kwa nini sifa hii imebebwa sana na vijana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Kwanza kabisa nikushukuru mheshimiwa ndugu mtangazaji na nimshukuru ndugu yangu alianza kutoa mada hapa. Na nikirejea moja kwa moja kwenye swali, kwa nini vijana wamekuwa wanakuwa na sifa sana hii ya ubinafsi? Tukienda moja kwa moja kwenye sababu, sababu ziko nyingi sana. Lakini sababu moja ya kwanza kubwa kabisa kwamba vijana wameacha dini, kuwa dini iko mbali sana na wao. Na nikiuzungumza vijana maana yake mwenyewe pia nahusika kwa sababu ni kijana. Kwa hiyo nazungumza jambo ambalo lilipo kwangu linanihusu na mimi mwenyewe niliyokuwa hapa. Sina maana kwamba najitangaza mimi ni mkamilifu. Bali vijana, jambo la kwanza kabisa ni kujiweka mbali na dini. Lakini pia ziko sababu nyingine, ukiachilia mbali mtu kujiweka kando na dini, sababu nyingine zipo. Mtu anaweza akawa ni mbinafsi sana kwa kuangalia sifa ambayo yeye anajikuta kwamba yuko juu zaidi kuliko mwenzie katika sifa ile. Labda wengine mtu anaweza akawa labda yeye ana mali kama alivyoanza kutanguliza mheshimiwa hapa. Yeye ana mali, akiangalia sifa ile anawakuta kuna vijana wenzie hawana mali, kwa unamkuta anabadilisha hata mwendo, anabadilisha hata taratibu za uvaji wa nguo. Kuna nguo fulani sasa hivi anakuta kwamba yeye hazimfai, bali anachukua nguo nyingine. Kwa ni vitu vingi. Labda muda mwingine inakuwa ukiachilia mbali mali, labda inategemea na labda rangi aliyokuwa nayo tofauti na rangi ya mtu mwingine. Labda kuna mtu mwingine yeye akicheki ni mweupe, kuna mwingine labda ni mweusi. Kwa hiyo anajikuta kwamba yeye ni bora zaidi kutokana na rangi aliyokuwa nayo, au yeye ni bora zaidi kutokana na mali aliyokuwa nayo, au yeye ni bora zaidi kutokana na sifa ambayo inakwenda kinyume na vijana wengine. Lakini kikubwa ni kukosa kuwa na misingi ya dini. Hii ndio inampelekea kuviona vyote kwamba kwake vinakuwa ubinafsi unakuwa na nafasi kubwa zaidi. Lakini kama angekuwa ana misingi ya dini, basi haya mengine yote asingeweza kujitokeza.
Okay. Kwa hivyo hapa la msingi ni kwa watu wameiacha dini, vijana wameiacha dini, na ndio kudhihirika kwa tatizo hili la ubinafsi.
Naam.
Naam, kweli kabisa, na tutajaribu kulitatua tatizo hili insha Allah.
Haya.
Na nikija kwako ndugu yangu Yasir, hili tatizo la ubinafsi, mwanzo umesema kwa ubinafsi na kibri ni vitu viwili tofauti, umeelezea katika taarifa. Sasa pengine utuelezee katika ubinafsi, hii sifa ya ubinafsi. Mtu anaweza kuwa pengine anapenda kitu na pia akasema, watu wakaanza kusema pia huyu anajipendelea sana, huyu ana ubinafsi sana. Sasa je, hii ubinafsi, sifa yenyewe ya ubinafsi ni sifa nzuri ama sifa mbaya?
Naam.
Kabla ya kujibu swala kama hilo mwanzo, ningependa kidogo kufanya mudakhala katika maneno ambayo kwamba ameyazungumza ndugu yangu.
Ndio. Tafadhali. Ndio.
Katika sababu ambazo kwamba zinapelekea vijana wingi kuwa na ubinafsi ni kama namna alivyoeleza, tumekaa mbali na mafundisho ya dini, vile vile pia uchache wetu wa elimu.
Aha.
Kijana baada ya kuwa amesoma pengine kapitia marahil kadha wa kadha, na kile alichokisoma akaona ndipo alipofika na akajitengenezea msimamo wake pale, akawa hataki kusikiza fikra za watu wengine, hataki kusikiza araa za watu wengine. Matatizo kama haya yanatokezea leo. Pamoja na kuwa wa magharibi wanafanya kula almuhawala kuikata ile sila ambayo kama ni wathika baina ya Muislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na twaona vijana wingi sana wanaathirika na vitu kama hivi. Kwa sababu gani? Lianna almadiyati taghat ala nufus wa ghattat fi anfusina. Leo barobaro wa Kiislamu pengine yuogopa kuingia msikitini khashyata an yabtalla sha'ruhu, yuogopa kuingia msikitini kwa sababu zitaharibika karangiza zake na zitatota, na vile vile yuogopa kuingia msikitini an yakhla khashyata an yakhla na'la, anaogopa kuingia msikitini kwa sababu gani? Atavua viatu. Barobaro kama huyu pengine ukija kumuuliza utamwona amehifadhi kam min al-aghani, asma al-mughanniyin wa asma al-mughanniyat, lakini pengine ukija kumuuliza mitume na manabii 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani hawajui. Sasa wengine wamesoma wakajitengenezea misimamo, wakawa hawataki tena kusikia upande mwingine. Leo amejitengenezea madhhabu yake ni madhhabu fulani, au pengine rai yake ni rai fulani. Na wengine hawajasoma
Kabisa.
kabisa, na wataka kuingia katika majali kama yale. Vijana ambao kwamba tayari fikra zao zimelemewa na kuvaliwa na al-gharb.
Okay. Sasa.
Tatizo lingine pia ni wazazi. Wazazi wengi katika wazazi wamesahau majukumu yao, kwa sababu kijana ikiwa hakusoma tatizo linarudi wapi? Bila shaka tatizo linarudi kwa ni mzazi ndio hakumsomesha, au pengine amemsomesha upande fulani akaacha kumfundisha upande fulani.
Naam.
Huu kidogo ilikuwa ni mudakhala.
Naam.
Ama suala ambalo kwamba umeliuliza, je, kuhusu umimi au al-ananiya wal athara, ubinafsi ni sifa mzuri au ni sifa mbaya? Bila shaka ni sifa mbaya. Bila shaka ni sifa mbaya. Na dalili ya kuonesha kuwa ni sifa mbaya ni pale Abu Dharr alipojifanyia uasabia, kumeli zaidi katika ukabila. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza kumwambia, da'i al-asabiyata fa innaha muntina, wacha huo uasabia kwa sababu uasabia ni kitu kibaya. Na pengine hapa tumetaja neno uasabia na pengine ilikuwa hatujalieleza maana yake, na palikuwa pana dharura tueleze nini maana uasabia. Uasabia aslan umekurubiana na al-ananiya, taban ni kitu kimoja, lakini yani ni vilma ambavyo kwamba vimeafikiana binaw'in na vikatofautiana binaw'in akhar. Na wajhu shabah ambapo kwamba iko baina ya al-ananiya au al-athara na al-asabia ni kuwa wote hawa wanafanya kila almuhawala, zile hukuku kujitengea imma nafsi yake al-ananiya ubinafsi, au zile haki na zile khasais kujitengea kwa jamii yake, na ndio maana al-asabia. Kwa hivyo wajhu shabah ni kuwa wao wana maili zaidi kuchunga maslahi yake binafsi au maslahi ya jamii yake peke yake. Kwa hivyo bila shaka ubinafsi ni sifa mbaya, na pengine mtu atakuja kuuliza mbona tuuzungumza basi kama ni sifa mbaya?
Okay.
La, tuuzungumza ubinafsi kwa sababu ili tuweze kujiepuka nao.
Okay. Kweli kabisa.
Hapa nakumbuka hadithi ya Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithi ambayo kwamba kharajahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi wal Imam Muslim fi sahihihi kadhalik. Ni kuwa Abu Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu atuambia kuwa walikuwa masahaba wanamuuliza Mtume anil khair, wa ana kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an aq'a fihi, mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume kuhusu shari ili nisije nikatukia katika ile shari.
Ndio.
Kwa hivyo araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi wa man la ya'rifu sharra min an-nas yaqa'u fihi.
Mm.
Naam.
Safi kabisa. Naam, nikirudi kwako ndugu yangu Abdallah Chumbe. Nadhani wakati tunazungumzia kwa nini vijana wana tabia hii ya ubinafsi, tukazungumzia mambo mengi, mojawapo ni kule kuacha dini na mustawa wa elimu pia unachangia sana watu kuwa na tabia hii ya ubinafsi. Hasa tabia yani imeingia katika mujtama na watu wamo, na ni jambo ambalo lipo na limekuwa lilikuwepo tangu kitambo. Sasa tatizo ama swali langu kwako Abdallah Chumbe ni nani wa kulaumiwa, kwa sababu hili tatizo liko tangu kitambo, tangu wakati wa enzi za mababu zetu bado tatizo hili lipo. Na Sheikh Yasir ametoa mfano pia paka maswahaba pia walikuwa wanajaribu kuleta, Mtume akalikemea. Sasa pengine nikuulize, ni nani wa kulaumiwa katika enzi zetu hizi?
Taib. Katika enzi zetu hizi, labda kama alivyoanza kutanguza mheshimiwa hapa kwamba tunakubaliana kwamba tangia enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi tabia zilikuwepo.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa huyo sahaba ambaye amemtaja hapa nani, Abu Dharri, pia kwa sahaba huyo huyo ukiachilia mbali jambo ambalo amelitaja Sheikh Yasir, pia kwa mfano mwingine kwamba nani, Abu Dharri aliwahi kutamka siku moja walikaa masahaba hivyo, walikuwa wanajadili wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pembeni kidogo, walikuwa wakijadili mambo ya vita hivi.
Radhiallahu anhu. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ambayo kila mmoja anatoa rai zake. Kwa hiyo ilipofikia hatua kwamba kutoa rai zake, Abu Dharri akatoa rai kuhusiana kwamba mimi naona kwamba mimi rai yangu iwe hivi na hivi. Lakini Sayyidina Bilal radhiallahu anhu akaja akaipinga ile rai. Jambo ambalo Abu Dharri hakuafikiana na mtazamo ambao alikuwa nao Sayyidina Bilali. Akamwambia hata wewe pia uliyezaliwa na mwanamke mweusi pia hata wewe pia unanikosoa mimi? Yaani mimi nikosee? Yaani wewe ndio uwe unapatia? Kwa hiyo akaja akaingiza kitu. Kama nilivyoanza kutoa mwanzo maelezo kwamba yani nategemea mtu kwa sifa ambayo aliyokuwa nayo, labda rangi yake, anakuta kwamba ni sifa ambayo inaenda kinyume na mwenzie. Kwa hiyo yeye alijikuta kwamba ni mweupe lakini ni mweusi, kwa hiyo akaja akamtukana kupitia nini? Akaja akamsema kupitia rangi aliyokuwa nayo. Wewe pia mtoto mweusi kwamba unakuja kuona mimi sifahamu kitu, wewe ndio unayefahamu. Jambo ambalo Bilali akasema la arfana biha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alichukia sana, akasema nitaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika baadhi ya riwaya kwamba nani Abidhari alikwenda kwa Mtume, baadaye Mtume akamlaumu sana, akimwambia kwamba kwako bado kuna tabia za kijahili bado unazo.
Ndio.
Baadaye Bilali nani Abu Dhari akawa analia, na alipotoka mbele akakutana na Bilali, yule bwana akaenda akalala chini, akaweka shavu lake chini, akaambiwa na hapa sitoinuka mpaka nihakikishe kwamba umeshakanyaga shavu langu ili hapa. Lakini Sayyidina Bilali hakuthubutu kabisa kufanya vile, bali alikwenda akambusu, akalibusu lile shavu na baadaye kumuinua, baadaye akawa analia akabana nimeshakusamehe.
Ndio.
Lakini tukija kwamba nani wa kunyoshewa kidole katika zama tulizokuwa nazo, kwa kweli tutakuta kwamba tutaanza mbali. Kila mmoja atakuwa na nafasi yake. Mzazi pia atakuwa na nafasi ya kunyoshewa kidole.
Ndio.
Japokuwa kumlaumu mzazi, tunasema kwamba kumlaumu mzazi ni sidhani kwamba itakuwa ni jambo la busara zaidi tumlaumu mzazi.
Na hapa kila siku tukizungumzia shida lazima tunaelekeza kidole wazazi, wazazi, wazazi. Naam.
Sasa sidhani kama tutamili moja kwa moja, lakini mzazi ana nafasi yake, kwa sababu mzazi ndio alikuwa amuandae mtoto tangia mapema.
Hatuwezi kumwacha yani.
Hatuwezi kumwacha. Yaani iwe itakavyokuwa hatuwezi kumwacha. Kwa hiyo mzazi kama yupo ambaye anatusikiliza hivi sasa anajikuta kabisa yupo katika jambo hilo, basi atatuia radhi sasa hivi, lakini kosa litakuwa la kwanza kabisa la kwake, kwa sababu kama angeanza kumuongoza mapema mtoto, sidhani mtoto huyu atafikia kipindi aje afanye mambo ya ovyo. Kwa hiyo wa kwanza kabisa ni mzazi. Itakuja kuingia nafasi ya jamii ambayo inatuzunguka. Baada ya hapo itakuja kosa litaingia kwa mtoto yeye mwenyewe, kwa sababu sasa hivi umeshafikia hatua, kipindiko ulikuwa ufahamu, lakini mbona hapa ulipo sasa hivi unafahamu bado unaenda huko, inakuwa vipi? Kwa hiyo wakulaumiwa tutamlaumu mzazi kwamba hakumpa muongozo uliokuwa sahihi tangia alipokuwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo tabia zile anakuwa nazo, inakuwa nazo. Na inawezekana kwamba muda mwingine kwamba mzazi mwenyewe yeye mwenyewe amemtengenezea mazingira fulani, hata kwenda kwa babake mkubwa, labda kwenda kwa babake mdogo, kwenda kwa anti yake, yani hilo jambo kalifuta kabisa kwamba yeye kakaa na watoto wake nyumbani. Kwa hiyo wale ndo waje hapa, lakini safari kutoka hapa kwenda kule hilo jambo halipo.
Wale ndo waje, sisi hatuendi.
Hata kama alikuja mtu bana muomba basi nikakae naye nyumbani kwangu kule, sijui kuna madrasa karibu, anambia watoto wangu hawalelewi na mtu yeyote, na walea mimi mwenyewe tu. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kwamba ni misingi ambayo mzazi kashapandikiza tangia mapema, ameshaipandikiza mapema. Kwa hiyo mzazi atakuwa na nafasi yake, jamii nayo ambayo inatuzunguka itakuwa na nafasi yake pia, na mtoto mwenyewe Atakuwa na nafasi yake.
Ndio. Okay, kwa hivyo umetaja watu watatu muhimu hapa.
Naam.
Mwanzo umetaja wazazi, ukasema wao pia wana posho lao wamelibeba katika kuchangia kudhihiri, na ndio kubwa zaidi.
Na ndio kubwa zaidi hilo. Naam.
Ukataja na jamii pia ambayo imemzunguka huyu kijana pia ina daura yake inacheza katika kumlea huyu kijana kuwa na sifa kama hii, na pengine ukasema pia kijana mwenyewe.
Sawa sawa, naam. Naam.
Na kijana mwenyewe hapa tunarudi katika zile sifa kuwa uchache wa elimu, kutojua dini kabisa, ndo tunamuingia huyu kijana kuwa yeye anajiingiza pia kwa kunyoshewa kidole, kwa sababu lao angekuwa anaijua dini asingekuwa anafanya ama anabeba tabia kama hii.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini ndio kupewa misingi na mzazi huko nyuma.
Aha.
Tunamlaumu kijana lakini kwamba sawa na nafasi yake, lakini kwamba kakosa misingi huko nyuma ya mzazi.
Kwa hivyo bado tuna kidole kikubwa kinaenda kwa mzazi. Basi pengine nimpatie nafasi ndugu yetu Yasir atuelezee katika hiyo hiyo nukta ya wazazi.
Kinaenda kwa mzazi.
Kwa kweli wazazi kama tulivyomsikia ndugu yetu kuwa wako na daura kubwa sana katika swala hili ama kudhihiri kwa tabia kama hizi za umimi ama ubinafsi, kuwa wao hawaangalii, bali utakuta paka mzazi mwenyewe ubinafsi ameuvaa kabisa. Sasa anamkuza na ule mtoto, na watoto hawachukui maneno sana, wanachukua wanaoyaona sana zaidi kuliko maneno. Swala hili unalionaje ndugu yangu Yasir?
Ni kweli mara nyingi sana kijana anapokuwa yuko katika utotoni mwake, mara nyingi sana huangalia ile picha ambayo kwamba iko pale nyumbani. Ikiwa tayari mzazi, mama au baba, atakuwa anamlea yule kijana wao katika sifa kama hiyo na mienendo kama hiyo, bila shaka yule kijana anakuwa katika tarbia kama hiyo. Leo utakuta familia pengine mtu anamjua mamake na babake na dadake na kakake na mjombake kwa kuwa wanakaa nyumba moja. Kijana kama ule pengine ami yake au pengine babake mdogo au pengine familia yake nyingine haijui zaidi ya hapo, pengine hata jina anashindwa kumjua kakake au pengine mjombake mwingine anaitwa nani. Matatizo haya yanakuja vipi? Yanakuja ikiwa mzazi mwenyewe hakulipatia umuhimu swala kama hili.
Ndio.
Mtoto anabanika ndiyo katika mazingira nyumbani, taban mtoto anakwenda skuli kuanzia asubuhi, anakwenda madrasa jioni, pengine weekend anakwenda, lakini mahma itakavyokuwa haiwezekani kwa kijana aepushe na familia yake na kuijua familia yake kwa sababu ya kubanika kimasomo. Kwa hivyo mara nyingi sana wazazi ndio wenye kuteleza. Tunajua sote Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wakati alipoletewa mashtaka na yule mzazi kuwa kijana changu anipige, kijana changu anifanya kadha wa kadha, Sayyiduna Umar akawa mkali. Kwa sababu gani? Alikuwa haridhi batil, ndio maana akaitwa Faruq, kana yufariqu baina al-haqqi wal batil. Sayyiduna Umar alipoitisha yule kijana aletwe, kijana akaulizwa, mbona wamtesa mzazi wako? Mbona wamtukana mzazi wako? Mbona wamfanya kadha wa kadha? Kijana akamwambia, khali balak ya Umar, inna abi hadha lam yakhtar li umman muslimatan, inna abi hadha lam yakhtar li madrasatan tayyibatan, inna abi hadha lam yu'tini isman islamiyan tayyiban. Baba kama huyu hakunifanyia yoyote katika haya ambayo kwamba ni wajibu kwake kunifanyia. Sayyidina Umar akawa mkali sana na akamfukuza yule baba pale nyumbani kwake na kumwambia, ondoka, ni haki ya kijana chako kukupiga kwa sababu hakuna chochote ulichomfanyia. Kazi kubwa uliomfanyia, ulimpatia fimbo akachunge mbuzi na ng'ombe, basi alikuwa na wewe ndio ng'ombe mzuri wa kupigwa. Kwa sababu gani? Mzazi amefeli katika tarbia. Kwa hivyo matatizo ya kijana mara nyingi ni tunarudi katika mzazi.
Kweli kweli.
Pengine ni kitu nukta ambayo kwamba pengine tuweza kushangaa wengi wetu katika kuchangia suala hili ni kuwa baadhi ya walimu tumeona na sisi tumelelewa katika nahji kama hiyo, baadhi ya walimu wanazo fikra kama hizi, wanamkuza yule kijana asiangalie kwengine, shekhe lake ndiye huyu, madhhabi yake ndio haya na rai zake ndio hizi, asiangalie upande mwingine. Hapa nakumbuka kisa
Tutakuja kuzungumzia hicho kisa baada ya mapumziko inshallah.
inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi kisha tarudi katika kipindi chetu inshallah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Utajikuta alipokuwa katika kipindi hiko cha maisha ya ndoa takriban miaka kadhaa, zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo katika maidani ya masala ya kimaadili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mfano wa kuigwa katika hilo. Hakadha asha Rasulullah, hivi ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu katika sekta yake, kila mtu katika idara yake, kila mtu katika maisha yake anacho cha kuchukua katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna imani ambayo kwa lugha ya sheria inaitwa al-imanul mutlaq. Hii ni imani ni pale ambapo sheria inazungumza imani iliyokamilika. Ushirikina ni kumwomba ama kuabudu miungu pamoja na Allah wa haki. Yani Allah wa haki unamwabudu, lakini unamchanganyia na miungu ya kishirikina. Mtu anaposema ninashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya ile shahada ya la ilaha illallah, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alama zao ziko katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Wanasema ni ile athari ya uchaji ulioko katika
Na ili imani yetu iwe ni imani thabiti ya Kiislamu, lazima baada ya kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala tuamini kuwepo viumbe hawa wanaoitwa malaika. Wanaamini Waislamu kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu hawajamuona. Wanaamini kupatikana hawa malaika, lakini kuwaona hawa malaika Waislamu hawajawaona. Kuna uhusiano mkubwa sana mpaka ikabidi iwekwe ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani kwamba tuamini hawa malaika, tuamini kazi zao, tuamini kuwepo kwao na kazi zao na uhusiano wa huyu mwanadamu na malaika. Tutaenda kuona daur ama sehemu anayoicheza huyu malaika kwa maisha ya huyu mwanadamu, kuanzia kuzaliwa kwa huyu mwanadamu mpaka kufariki kwa huyu mwanadamu na maisha yatakayokuwa baada ya kifo cha huyu mwanadamu.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada ambayo tunaizungumzia leo ni kuhusu binafsi, na niko nao wageni ambao ni vijana kutoka Kenya na Tanzania. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Yasir Abdul Qadir kutoka Mombasa, Kenya, na upande wangu kushoto niko naye Abdallah Chumbe kutoka Tanzania, mkoa wa Kilwa. Karibuni katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki cha vijana. Naam, kabla kwenda mapumziko, ulikuwa kuna kisa unataka kutuelezea kuhusu masala ya tarbia ya watoto. Naam, Sheikh Yasir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kisa ambacho kwamba ilikuwa napenda kukitoa ni kisa ambacho kwamba chaonesha tarbia ambayo kwamba iko kwa baadhi ya walimu. Wanawalea wale vijana wao au wanafunzi wao kiwaasabia, bimaana wasikae kwa mashekhe wengine au wasipokee kwa mashekhe wengine au wasisome vitabu vingine. Ni kuwa siku moja kuna shekhe mmoja anaitwa Ibn Sirin, alikuwa na wanafunzi wake. Yeye alikuwa ni mtu wa madhhabu fulani. Akajiliwa na shekhe kutembelea ile madrasa ambayo kwamba ni kutoka madhhabu fulani, ambayo kwamba ni kinyume na madhhabu yake. Shekhe alipoomba nafasi ya kuzungumza, mwenye madrasa ambayo kwamba ni Ibn Sirin akamzuia asizungumze. Shekhe akaomba nafasi ya kusoma Qur'ani. Shekhe akamzuia asisome Qur'ani. Shekhe akashika njia akaenda zake. Sasa talaba wakawa wako katika faza, wakaenda wakamuuliza mwalimu wao, ulipomkataza kuzungumza tukaelewa pengine atakuja kuleta mambo ambayo kwamba ni kinyume na itikadi zetu, kinyume na fikra zetu na ara zetu, Akaja akatutukana. Lakini umemnyima asome Qur'ani. Kwa nini? Kwani Qur'ani yake na Qur'ani yetu ina tofauti? Sasa angalia jibu ambalo kwamba mwalimu alilijibu. Asema anaogopa asije akasoma Qur'ani mukaja mukaathirika na yeye. Mkiathirika na yeye mtafuata mienendo yake, mwisho mtachukua fikra zake.
Subhanallah.
Hizi ni fikra ambazo kama ziko kwa baadhi ya walimu. Taban mtoto anapokuwa ni mdogo twasema sawa, ashike madhhabu fulani kama ni Shafi'i ni ashike ni Shafi'i, kama ni madhhabu fulani ashike ni madhhabu fulani. Lakini baada ya hapo yule kijana baada ya kusoma na kuweza kuelewa na kuweza kufika kipimo, aweza kutofautisha hili la sawa, hili si la sawa, ana haki ya kuambiwa asome zile fikra nyingine na kuingia katika ile madhhabu mengine, kwa sababu inaweza kuwa haki haiko upande wake. Kwa hivyo huu ni wasia ambao kwamba nauelekeza kwa baadhi ya walimu, kwa sababu ikiwa mwalimu au mwanafunzi atajitengea madhhabu fulani au rai fulani au vitabu fulani, twasema umejinyima sehemu kubwa sana katika elimu.
Okay.
Leo mtu katika maktaba yake amejaza vitabu vya shekhe fulani, hataki kusikiza shekhe mwingine. Hii elimu nyingine ambayo kwamba hutaki kuisikiliza utaijua vipi? Na kama ina makosa utairudi vipi? Huwezi kurudi kitu mpaka kile kitu kijue. Kwa hivyo huu ni wasia ambao kwamba tuelekeza katika baadhi ya walimu, na sisi wengine ni walimu pia.
Okay. Okay, sasa shukran sana ndugu yangu Yasir. Nikija kwako ndugu yangu Abdallah, tupe katika ubinafsi madhara yake ni gani?
Tayeb. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukija kwenye madhara, nadhani kama alivyoanza kutangulia kueleza mheshimiwa hapa, madhara yako mengi sana katika mambo ya ubinafsi.
Ndio.
Miongoni mwa madhara ni ile kuzaa chuki katika nafsi ya mwanadamu, kuwa na chuki. Yule anayekuwa na ubinafsi, kile ambacho yeye anakipenda kinafanya kwamba kile iwe sababu ya kukichukia kile kingine ambacho kinakwenda kinyume na yeye. Nitatoa mfano mmoja kwamba katika miongoni mwa visa ambavyo tulivipata kupitia kwa wana wa chuoni, ambao kulikuwa na mtu mmoja alienda kusoma Saudia.
Naam.
Ni mtu ambaye ametoka katika hizi nchi zetu ambazo zinafahamika kwamba ni nchi za Kiafrika. Amekwenda mpaka kule amesoma, lakini ikafika siku moja wakawa wapo, yuko msikitini, ni yaumul Jumaa, yuko msikitini. Basi alitokea mtu mmoja akaingia msikitini pale, ni watu wa kule, wazawa wale watu wa mji. Kufika pale yule bwana badala ya kuswali raka mbili akawa amekaa chini. Yule mwanafunzi akamkumbusha akamwambia, Sheikh bwana, swali raka mbili. Yule bwana akasimama ili aswali. Lakini alivyosimama kabla hajahirimia ikalazimika kwanza angalie nani aliyenikumbusha. Akicheki anakuta ni mtu ana ngozi, ana rangi kama hii ya kwangu. Akaona ili jambo haliwezekani. Akasema rahimallahu Faisal, kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu yule mfalme Faisal ambaye aliwafanya hawa watu waweze kupata uhuru wa kufika hata huko. Akamwambia bana, yani sisi tumewatoeni kutoka kwenye nchi zenu muje huku ili mjifunze dini. Leo hii wewe umekuwa mwalimu wa kunifundisha mimi katika swala la dini. Ndio bwana alichukua maamuzi ya kukaa chini moja kwa moja, siwezi kuswali tena.
Subhanallah.
Umeona bwana? Sasa vitu kama hivi vinatengeneza chuki katika nafsi. Kwa hiyo madhara ni makubwa zaidi kuliko hata faida, kwa sababu ukienda kwenye faida, faida inakuwa hakuna. Unaweza ukapata faida yeye mwenyewe katika nafsi, maana yake anaweza akaona faida. Unaweza kusema kwamba labda faida ina maana kwamba faida zake ziko vipi? Anaweza akasema kwamba bwana faida ipo kwa sababu kile kitu yeye anakipenda katika nafsi yake. Lakini kimtazamo wa dini kwamba je, kuna faida yote? Faida hakuna. Kwa hiyo kuna kuwa kwamba kuna inazaliwa chuki katika nafsi. Unazaliwa inatokea maugomvi mbalimbali, watu wanakuja wanagombana, unakuja kutokea watu wanatengana kwa ajili ya makabila yao, wanakuja wanatengana kwa ajili labda ya rangi kama hivyo tulivyozungumza, na masuala ya ukabila. Uislamu umekuja umepiga vita muda mrefu kwamba makabila yamekuja na mataifa ili watu waweze kutambuana, lakini haina maana kwamba mtu aweze kujiona kwamba yuko bora zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo hivi vitu Uislamu ulipiga vita tangia mwanzo mapema kabisa, fi asri sadri alislam. Uislamu unaanza kuingia ukaanza kupiga vita kabisa masuala ya watu watu kubaguana. Mtu anakuwa na ubinafsi kwa ajili ya kabila yake, anakuwa na ubinafsi kwa ajili ya rangi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakuna ubora wote kwa Mwarabu dhidi ya mtu asiyekuwa Mwarabu, wala hakuna ubora wote kwa mtu Muajemi dhidi ya Mwarabu, isipokuwa ubora unakuja kupatikana kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum li Adam wa Adam min turab, ninyi nyote mmetokana na udongo na mmetokana kwa Adam na Adam ametokana na udongo. Kwa hiyo ili swala ukisema kwamba tukija kwenye madhara yake tunapata mifano iko mingi sana.
Kwa hiyo unakuta kwamba lote asilimia kubwa ni madhara matupu, hakuna faida kwa kweli.
Okay, sawa sawa. Naam, tuliuliza baadhi ya watu kwa Facebook, kumekuja comments mbili. Moja anajiita Fauzia Lazizi, alikuwa anasema hamna undugu au penzi la undugu, pia hamna huruma kati yetu. Huo ni ndugu yetu Fauzia. Na Abu Abdurrahman pia anasema ubinafsi ni sifa mbaya miongoni mwa sifa ambazo amezikemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtu yoyote au kijana yoyote akiwa na ubinafsi ama umimi katika moyo wake hawezi kuwa na msaada wowote katika jamii anayoishi. Huyu ni ndugu yetu Abu Abdurrahman. Kwa hivyo madhara kama alivyosema, madhara yako mingi katika masala ya ubinafsi. Na ndugu yangu Yasir, nataka nikuulize swali hapa. Kuipendelea nafsi yako kitu fulani, yani ukiwa wewe moyo wako unapenda kitu fulani, si masala yani nafsi yako tu inapenda kitu fulani, mathalan ni nguo, mathalan ni kipindi, mathalan ni kitu chochote. Sasa je, huku kukipendelea nafsi yako kupendelea kitu fulani, hii pia itaingia katika ubinafsi?
Naam, kupendelea kitu nafsi yako, Waarabu wanaita hubbu dhat. Na hubbu dhat na al-ananiya au al-athara shatana ma bainahuma, kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu hubbu dhat, tuichukue hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipotuambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu yale unayoyapendelea nafsi yako. Sasa tukija kuangalia Mtume hapa atuhimiza nini? Hapa Mtume atuhimiza sisi tuwapendelee watu yale tunayopendelea nafsi yetu. Bimaana kuwa Mtume hapa akiri kuwa mtu afaa ajipendelee nafsi yake. Sasa alichohimiza Mtume hapa ni kile unachokipendelea nafsi yako umpendelee na mwingine. Kwa hivyo hadithi maana yake ni hiyo. Lakini tukija kwa mtizamo mwingine twaona kuwa na yabainika katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu anao ruhusa ya kujipendelea nafsi yake kitu ambacho kwamba kile kitu kitamfanya yeye kusonga mbele katika maisha yake, au ni kitu ambacho kwamba kitampatia ujra akhira. Mathalan, sote tunajua umuhimu wa safu ya kwanza katika sala, na Mtume atuambia lao mngelijua ambapo kwamba yanayopatikaniwa katika safu ya kwanza, basi naona mngelipiga kura. Sasa mathalan mtu yuko katika safu ya kwanza, amemwona swahibu yake, aruhusiwa kumpisha ama haruhusiwi kumpisha?
Sio.
Aruhusiwa kumpisha taban, lakini lapendekeza halipendekezi? Bila shaka halipendekezi, kwa sababu ile kheri yeye ni ahwaj ilayhi vile vile. Kwa hivyo ndio tukasema hubu dhat ni jambo ambalo kwamba halikukatazwa katika sheria.
Ndio.
Naam.
Sawa kabisa, nadhani watazamaji wetu wameelewa swali hilo kuwa ni tofauti na ule umimi ambao upo, ambao ndio ugonjwa ambao tunaozungumzia. Nikija kwako ndugu yangu Abdallah, tuje katika suluhu, manake tumezungumzia masala mengi. Sasa tuje katika suluhu ambayo inapatikana sasa. Kijana hapa kuna mambo mawili. Kwanza kuna kijana, yani tunatoa nasiha kwa wazazi ambao wanatuangalia ama walimu ambao wanatuangalia, na tunatoa nasiha pia kwa yule kijana ambaye yeye tayari ashakuwa mkubwa na ana tatizo hili, yani ana ubinafsi yeye pia. Sasa hapa tuna watu wawili, kuna ambaye anakuwa kijana mdogo ambaye anakuwa, na tuna kijana ambaye ashakuwa na anayo tabia hii ya kujiona yeye ndio mbora. Sasa pengine tutaanza vipi kusuluhisha jambo hili?
Taib, tukiingia kwenye suluhu moja kwa moja, kwanza tunatizama kwamba ni nani kwanza aliyeathirika na haya mambo.
Ndio.
Tunamkuta kijana ndio ambaye ameathirika mpaka hivi sasa. Lakini huyu kijana tunaweza tutamsaidia vipi? Kwanza nirudi nyuma kidogo, kuna maelezo ambayo tulianza kuyatanguliza kuangalia kusema kwamba nani anyoshewe kidole.
Ndio.
Nadhani vijana wengi wanaweza wakasema kwamba ili kosa ni la baba au kosa la mzazi, kutokana na jinsi ambavyo tumeelezea kwamba mzazi ana nafasi kubwa zaidi kuliko kijana mwenyewe. Tukamwanza mzazi, tukaja jamii, kijana akawa ni mtu wa mwisho. Kwa hiyo anaweza akajiweka mbali, akajiona kwamba kosa si la kwangu, bali kosa ni la mzazi wangu au kosa ni la jamii yangu, akisubiri suluhu, labda wale watanifanya nini.
Ndio.
Lakini hapa moja kwa moja tunamwangalia kijana.
Kosa asilipeleke kwa mzazi moja kwa moja, bwana hapa kosa libaki kwa baba au libaki kwa mama au libaki kwa jamii ambayo ilikuwa imenizunguka. Kwanza wewe mwenyewe baada ya kuwa umeshatambua tatizo ni nini, jambo la kwanza ni kubadilika. Na kubadilika ambako tunakusudia moja kwa moja ni kurudi katika mwongozo sahihi wa Uislamu unazungumza vipi. Tumeshataja mambo mengi ambayo sababu zinazopelekea mpaka watu kuwa na ubinafsi, madhara yake, madhara ya ubinafsi ni nini. Baada ya maelezo haya, nadhani kila mmoja kwamba bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajitambua mwenyewe. Kwa mpaka sasa hivi mtu keshapata picha kwamba hapa nilipo mimi nipo sehemu gani. Kwa hiyo kama unajikuta upo sehemu mbaya, haraka sana hama hapo ulipo, moja kwa moja tukae kwenye mstari. Kwa hiyo nafasi ya kwanza kijana mwenyewe ni kubadilika, kuangalia hapa nilipo sipo na kuchukua mstari uliokuwa sahihi, nifanye nini sasa hivi? Kurudi katika mstari ambao mstari tunaokusudia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nafasi nyingine tunarudi nafasi kwa wazazi. Leo huyu tunayemjadili hapa ni yule ambaye ameshakuwa mkubwa. Lakini hawa wadogo ambao sasa hivi tunawalea pia, kama system ni ile ile ambayo tumemlea huyu aliyekuwa mkubwa tunayemjadili sasa hivi, maanake huyu pia atakuwa kama yule. Sasa huyu tunamuandaa vipi? Kwa kuangalia taratibu za kumlea huyu mtoto mdogo ili asifikie hatua naye akaja akawa na fikra kama yule kule. Kama kumkosa tumemkosa yule, basi huyu tusije tukamkosa.
Tusije kumkosa.
Tumuandae huyu aliyekuwa mdogo ambaye sasa hivi tunamuandaa, tumuandae vizuri, kutafuta madrasa, wewe mwenyewe pia nyumbani kumuandaa vizuri, labda katika kumuelewesha jamii ambayo inamzunguka kwamba ile jamii anaifahamu vipi, wewe unaifahamu vipi, na ina uhusiano gani kati ya wewe na yeye, yani uhusiano uliokuwa kati ya familia yako na ile jamii ambayo inakuzungukeni pale, ili aweze kujua kwamba kama kuna jirani yenu ajue thamani ya jirani yake, ajue thamani ya ndugu yake aliyekuwa kando na pale, aweze kujua thamani ya hata wale ambao wako nje ya mji katika ndugu zake. Wewe ndio utakayemfahamisha. Lakini kama utachukua system ni ile ile ya mwanzo, basi huyu itakuwa hatuwezi kumsaidia. Kwa hiyo suluhu ya kwanza kwamba kijana mwenyewe kubali kubadilika baada ya kujikuta kwamba hapa nilipo mimi nimeshapotea na njia niliyoko sio sahihi. Na nyingine wazazi pia kujitahidi kuangalia kwamba hao tutawasaidia vipi.
Na nitarudi kwako katika familia, katika masala ya kusuluhisha. Na ndugu yangu Yasir, pengine nawe pia utuelezee baadhi ya suluhu ambazo tunaweza kuzipata katika kuachisha tatizo hili ama ugonjwa hili la ubinafsi.
Naam. Mimi naonelea tukizungumza mwanzo, ama pointi yangu ni ikielekeza katika madhara, kwa sababu naona madhara ni mengi na kuna pointi ambazo kwamba ni dharura kuelezwa na hatujaeleza.
Ndio.
Kisha katika pointi kama hizo insha Allah taala tutatoa suluhisho katika hizo. Ruksa.
Sawa kabisa.
Katika madhara ambayo kwamba twayaona katika ubinafsi au umimi au al-asabia ni kuwa mwanzo sifa yenyewe kama namna tulivyoeleza ni sifa mbaya. Kwa hivyo ni sifa ya dhulm. Dhulmu kivipi? Wakati mtu anapohusisha khasais fulani au haki fulani katika nafsi yake na watu wake, akawanyima wale ambao kwamba walikuwa wanastahiki kupewa katika zile khasais na zile haki, hapo tayari ni dhulma hiyo. Kwa hivyo madhara yake mwanzo ni kuwa ni dhulma, na dhulma sisi twajua uzito wake. Sote twafahamu ile hadithi ambayo kwamba yarwihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an rabbihi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu.
Ndio.
Hivyo sifa ya dhulmu tukizungumza ni dhulm, na dhulm wakati umma wakipatwa na sifa kama hiyo, basi ni ishara ya kuangamia umma kama ule. Kwa hivyo ni moja katika madhara. Tukizungumza umimi au ubinafsi ni dhulma, tayari ni ishara ya kuangamia ule umma. Kwa hivyo ni madhara katika jumla ya madhara. Kwa hivyo la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadam tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Tukizungumza dhulm, tayari tumezungumza mtu akiwa na sifa ya ubinafsi tayari ni dhalim, tayari wakati huo huo hana sifa ya uadilifu.
Kweli kabisa.
Hana sifa ya uadilifu. Hana sifa ya uadilifu kivipi? Kwa sababu mathalan kuna aya ambayo kwamba unaposoma suratu Al-A'la au suratu An-Nazi'at, Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa.
Ndio.
Moja katika wafasiri wa Qur'ani katika kupiga mfano wa aya kama hiyo akasema, mathalan mtu amejitengea au mtu yuko katika nyumba, pambizoni mwake pana kanuni na haki haiko upande wake, lakini akatumia nguvu za kanuni kuweza kubakia katika ile nyumba na kumnyima yule ambaye kwamba alikistahiki zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye huwa fi amasi hajatin ilayhi, yuko katika haja zaidi, lakini akamnyima nafasi kama ile, ima kielimu au kicheo au kimali mathalan. Kwa hivyo moja katika suluhisho ni turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutaona namna Qur'ani, namna Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza madhara ya dhulm na vile vile ametueleza faida ya uadilifu.
Ndio.
Katika madhara ambayo kwamba tuyaona katika ubinafsi ni kuwa ubinafsi unaleta utesi katika familia au katika jamii kwa jumla. Tukipiga mfano, ubinafsi unaleta utesi katika familia kivipi? Mathalan, mtu na mke wake, lakini yule bwana akawa ana ubinafsi katika moyo wake, anakaribisha wageni wa familia yake pasi na wageni wa familia ya mke wake, au yuko tayari kumsomesha kijana barobaro wa familia yake pasi na barobaro wa familia ya mke wake, au pengine yeye mwenyewe anazuru familia yake lakini hana nafasi kuzuru familia ya mke wake, au zaidi ya hapo ni kuwa yule mume amnyime haswa yule mke wake kwenda kuizuru hata familia yake.
Okay.
La ajabu zaidi. Kwa hivyo hapo pana ishara ya utesi ambao kwamba unaweza kutokezea wakati wote baina ya huyu mume na huyu mke, iwapo yule mke atafahamu kama huyu mume wangu ana ubinafsi.
Ndio.
Huu ni mfano mmoja ambao kwamba wa ubinafsi baina ya familia. Ama ubinafsi baina ya jamii, mathalan tukipiga mfano vijana, mara nyingi sisi huwa tuna make group discussions mara nyingi sana katika kusoma kwetu, lakini utapata pana kijana ana sifa ya ubinafsi, akikaa na wenzake anashirikiana na wao, lakini pengine yeye ana rai zaidi katika masala fulani, au pengine yuko na facilities, equipments ambazo kwamba zile zina lau zikipatikaniwa ni wasila mzuri wa kufikia katika yale malengo, lakini akawa hataki kushare na wenzake, akiwa pamoja na wao wanashirikiana katika mambo mengine pasi na yale mambo kwamba yeye ametamayiz nayo. Pengine ana vitabu au pengine ana watu ambao kwamba anawajua ni wasomi zaidi katika masala kama yale, lakini hataki kuwaleta pale mbele, anashirikiana yeye peke yake anakwenda kuwafuata.
Okay.
Sasa kitu ambacho kwamba kitakachotokezea hapo ni kwa huyu kijana at the end atafaulu. Na pengine hapa ndio mtu anaweza kusema pengine hiyo ni njia moja ya ijabia ya ubinafsi, lakini tukija kuchunguza tutakuta ijabia kama ile inhasarat fi fardin, ijabia kama ile inhasarat fi fardin, na sisi tutazungumza mujtama. Kwa hivyo bila shaka hiyo haiyamkuliwi ama haiitwi ni ijabia, hata kama imekaa kwa sura ya ijabia, lakini ni salbia.
Okay. Sawa kabisa. Naam, barakallahu fik. Naam, nipe nasiha moja tu kwa vijana ambao wanatuangalia sasa hizi.
Kwa kweli vijana ambao wanatuangalia sasa hivi, labda tuwape nasaha tu katika kauli moja ya kujumuisha kwamba turudi sana katika mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, barakallahu fik.
Hiyo ndio suluhu kubwa zaidi.
Naam, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana, na wajalie vijana wetu ni wenye kuepukana na baa hili la ubinafsi, na ni wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia wafuate sunna za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Basi kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran sana.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.